Tukae. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya udhaifu wa kutumwa kufanya kazi ya mkubwa wako ni kwamba unatakiwa ujenge uhalali wa kutumwa kesho. Na uhalali wa kutumwa kesho ni kutii maelekezo ya yule aliyekutuma kufanya kama alivyotaka. Sasa nimeangalia medium ya communication kwenye ukumbi huu ni Kiingereza, na Mheshimiwa Waziri Mkuu hotuba yake ni ya Kiingereza. Na mimi naogopa sana kubadili chochote katika yale aliyonituma kufanya ili kesho asije akatuma mtu mwingine. So mtanisamehe, nitasoma hotuba yake kwa Kiingereza kwa sababu nafanya kazi hii kwa niaba yake. Lakini kama kuna neno la mimi kusema, basi Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ameyaeleza vizuri. The Chair of AGRA, Honorable Hailemariam, President of AGRA, Dr.
Wa AGRA Mheshimiwa Ali Mariam, Rais
Agnes Kalibata, Honorable Ministers of Agriculture from Africa,
Agnes Kalibata, mawaziri kutoka wizara mbalimbali kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mariam Ditopile ambaye anawakilisha Bunge, wadau wa kimaendeleo, IFAD, FDA, wa viongozi waandamizi, wa viongozi wa kiserikali ambao wanashiriki katika kongamano hili,
ministers from various ministries in the United Republic of Tanzania, Honorable Mariam Ditopile, the chairperson of the Parliamentary Committee, representing the Parliament in this forum, development partners, World Bank, IFAD, FDA, high officials, government officials participating in this summit, members from various national and regional international organizations participating, organizers of the summit, media houses, invited guests, ladies and gentlemen, good afternoon.
wanachama kutoka katika taasisi mbalimbali za kitaifa na za kimataifa, waandaaji wa kongamano hili, waandishi wa habari na wageni waalikwa.
First of all, allow me to thank God for giving us this opportunity to participate in this summit 2023 held here in Dar es Salaam.
Habari za mchana. Kwanza kabisa naomba mniruhusu kumshukuru Mungu kwa kutupa sisi hii fursa ya kushiriki katika kongamano hili la mwaka 2023 lililofanyika hapa Dar es Salaam.
The summit was prefaced by field visit and a pre-summit from 3rd and 4th of September 2023, followed by summit from 5th to 8th of September 2023, covering many sites of events for creating and strengthening partnership for Africa food system.
Kongamano hili lilitanguliwa na ziara za mashambani ambalo kulikuwa kuna makongamano, mikutano mingine ambayo ilikuwa ikifanyika. Kwa
I sincerely take this golden opportunity to extend my appreciation to the AGFR Secretariat, local organizers, our host, the Julius Nyerere International Conference Center, and all those who support the summit in one way or another to make this summit successful.
ninachukua nafasi hii, fursa hii kuwashukuru kwa Secretariat AGRF, waratibu wa hapa nchini, wenyeji wetu JNICC na wote ambao wamesaidia kufanya kongamano hili lifanikiwe.
I understand how much it is involving, tiresome, to organize such a big event and accommodate people of diverse of culture, discipline and experience, and at the same time striving to ensure the main objective of the summit is highly achieved.
Naelewa kiasi gani ambavyo inachosha kuandaa kitu kama hichi, kuwakirimu watu ambao wanatoka tamaduni mbalimbali na bado kuhakikisha kwamba lengo kuu la kongamano linafikiwa.
Ladies and gentlemen, allow me again to extend my gratitude to the sponsors of the summit, presenters, moderators, regional and international organizers, and individuals who participated in this summit, either physically or visually, farmers who are represented, the youth, women representatives, and media houses, those who are participated in this meeting.
Naombeni mniruhusu tena kutoa shukrani za dhati kwa wafadhili, watangazaji, wafawidhi na watu wote ambao wameshiriki katika kongamano hili, iwe ni hapa hapa au hata mtandaoni, wakulima, wawakilishi wa wakulima, wanawake na vijana, wote walioshiriki.
I really thank you on behalf of the government for your active participation.
Ninawashukuru sana kwa niaba ya serikali kwa ushiriki wenu mkamilifu.
I again understand the summit deliberated several issues of interest to further the agenda of agriculture transformation of food system in Africa.
Pia naelewa kwamba majadiliano yalikuwa ni mengi yameongelewa katika kongamano hili juu ya mabadiliko ya mifumo ya chakula hapa Afrika.
The summit has been defining moment in highlighting, unlocking the political, policy and financial commitments and innovation for the continent, has made the continuous work toward achieving the productive and nutritious, inclusive, resilient, and sustainable food system in Africa.
Kongamano hili limekuwa ni la kitofauti ambalo limeangazia dhamira ya kisiasa, ya kifedha na hata ya uvumbuzi kwa ajili ya ambapo bara letu limefanya maendeleo makubwa kwa ajili ya kupata mabadiliko ya mifumo ya chakula ambayo ni endelevu na stahimilivu.
The summit has exposed the pathway and action needed to accelerate the process and steer the continent toward food system transformation under the theme, Recover, Regenerate, Act Africa Solution to Food System Transformation.
Hatua zinazohitajika ili kuharakisha katika kupata mabadiliko ya mifumo ya chakula Chini ya mada ya kutwaa, kuongoa na kutenda,
The summit has provided a platform to reflect on the coordination, large-scale action by the continent, leading thinkers, policymakers, innovators to explore the latest breakthrough, the best practice in agriculture and food system transformation.
kongamano hili limetoa jukwaa na viongozi, watengeneza sera, wavumbuzi katika kuangalia kanuni bora zaidi katika kilimo na mabadiliko ya mifumo ya chakula.
Ladies and gentlemen, the summit has called for bold thought leadership to accelerate the action toward translating food system pathway and commitment into actionable strategies and investment, targeting the youth and the women to optimally utilize their available resources.
Kongamano hili limeitaka kuwepo kwa uongozi thabiti ili kuleta mabadiliko yatakayoleta ambayo tukilenga vijana na wanawake waweze kutumia vizuri rasilimali zilizopo.
In this view, the summit deliberations, I call the African government to align their policies and legal framework to enhance sustainable food system transformation.
Kwa mtazamo huu, majadiliano ya kongamano, ninaziita serikali za Afrika kuweka uwiano katika sera zao ili pawepo na mabadiliko ya mifumo ya chakula.
With these few remarks, I wish you a safe return. Has changed now.
Na ninatarajia kuwaona katika kongamano jingine.
It's no more AGRF Summit. I cannot really remember.
Naambiwa jina limebadilika, sio tena AGR Summit.
I can check right from there. Because, yeah, that name, which is coming next time.
Sikumbuki, naweza nikaangalia hilo jina ambalo litakuja mara ya itakayofuata.
I believe the next forum is going to be equally vibrant and engaging for the members to participate.
Naamini kwamba jukwaa jingine litakuwa na lenyewe lina nguvu na lina ushiriki mzuri kutoka kwa watu washiriki, na kwa sababu
Dear participants, and because I have attended this forum for the last day and I've seen what has gone through here, it will be very unfair leaving this stage, and I'm giving this stage to represent the Prime Minister, just go away without giving my comment on what I have seen here.
nimeshakuwepo katika jukwaa hili, kongamano hili na kuona kilichoendelea, itakuwa sio vizuri kutoka kwenye hili jukwaa, na nipo hapa kumwakilisha. Yani itakuwa ni mbaya kutoka bila kusema mambo yangu binafsi.
I don't want to do a recap because this is not my role today.
Sitaki kurejelea yale walioshasema, sio nafasi yangu.
You know, I have been brought here on behalf of the Prime Minister, and I'm acting at that capacity.
Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya waziri mkuu na ninatenda kwa nafasi hii, lakini pia hata mimi pia ni msikilizaji na mtu anayejifunza, na naona kwamba na tutapeleka kwenye serikali ili
But mindful, I'm equally a listener, a learner too. I have seen a lot that we are taking them into the government to further what you have discussed here so that we make them possible and practical. So rest assured,
kuhakikisha kwamba yanatendeka na yanawezekana.
the President is in support, as you have seen from day one.
Kwa hiyo nawahakikishia kwamba rais wetu anaunga mkono, ambavyo mmeona tangu mwanzo kabisa ametoa ofisi yake kabisa, ofisi yake kushirikiana pamoja na wizara.
She has dedicated her own office to participate alongside with the ministry. This is a clear indication that the President is in support to boost the agricultural sector.
Ina maana anaunga
So feel free.
mkono jitihada zote za sekta ya kilimo.
Any day you wish to have another summit, please come to Dar es Salaam.
Kuweni huru siku yoyote ambayo mnajisikia kuwa na kongamano jingine, kuweni karibuni Dar es Salaam, msiende kwingine.
Don't go anywhere else. Come to Dar es Salaam. You have seen us. You have seen our hospitality.
Njoeni Dar es Salaam, mmeshatuona, mmeona ukarimu wetu, mmeona namna ambavyo tunafanya vitu na kufanya vitu viwezekane.
You have seen how we organize things and make things possible. We make everyone possible here.
Tunafanya kila kitu kiwezekane hapa.
So the Prime Minister told me, when you go there, there is a last paragraph, you must read it clearly.
Kwa hiyo waziri mkuu aliniambia unapokwenda huko
And I don't want to miss this.
kuna nani nyingine inabidi aya nyingine uisome vizuri, na aya yenyewe ndio hii.
And this is the paragraph. I now declare that the Food System Summit 2023, held at JNICC here in Dar es Salaam, Tanzania, officially closed.
Sasa ninatamka kwamba kongamano la mifumo ya chakula 2023 ambalo limefanyika JNICC Dar es Salaam limefungwa.
Thank you for your kind attention.
Asanteni sana.
Thank you very much. Another round of applause for the Deputy Prime Minister.
Asante sana. Makofi mengi kwa naibu waziri mkuu.
Speech was short and sweet, the way we like it. Thank you.
Hotuba yake ilikuwa fupi kabisa.
Asante sana. Deputy Prime Minister, it's only fair that we call you back on stage for photo op with all the superstars in the front row.
Asante. Na naibu waziri mkuu, naomba tukurejeshe tena jukwaani, tukuite uwe pamoja, upige picha pamoja na
What do you say? Mr. Minister, Madam President, Excellency,